Bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na leo ni Ijumaa safi ya kumaliza wiki ya kwanza. Ingawa hafanyi sana kivile, lakini pia alikuwa mtangazaji wa Choice FM ambayo ilikuwa pale Clouds. Yeah, I mean, huyu ni Feza Kessy. Aliposti picha alafu akaandika Feza Kessy, akaweka no matter what, alafu akaweka makopa yale, makopa yale, yale makopa yale. Ile picha ile trend sana, zilikuwa picha kadhaa hivi, picha kama tatu mfululizo wa picha kama tatu nne hivi. Picha zikatrend sana na ukifuatilia kwenye peji mbalimbali za udaku na blog mbalimbali wakaweka kwamba inawezekana Harmonize ameingia kwenye mahusiano na Feza Kessy kwa sababu alikuwa kwenye mahusiano na star mwingine wa Bongo Movie ambaye ni Kajala, lakini wakaachana. Sasa kwa sababu kuanzia juzi Harmonize alikuwa anapost sana, kuna mtoto wa mtu atakuwa tajiri, anaposti marenji manini. Sasa watu wakaanza kumwataki Feza Kessy pale kwenye comment, kwa nasoma comment pale kwamba amekimbilia range ambayo Harmonize alisema anataka kumhonga mtoto wa watu, sio ni nini, amekimbilia hela na vitu kama hivyo bila kujua nini ambacho kinaendelea. Lakini mchana wake, yes, jioni, niseme jioni, alasiri fulani hivi, Harmonize aliachia video ya ngoma ya Wote, na katika hiyo video Video Vixen ni Feza Kessy. Kitu ambacho kimenifurahisha kwenye hiyo video, imechezwa na watu wawili tu, yaani wahusika ni hawa wawili, Harmonize na Feza Kessy. Man, very interested. Kuna nyimbo za mapenzi alafu kuna Wote ya Harmonize, sio, unanielewa? Yaani kuna nyimbo nyingi za mapenzi zimetoka Tanzania, lakini kuna Wote ya Harmonize. Man, yani wamevaa uhusika wote, yani utafikiri hawa kweli wana date, wapo kwenye mahusiano na nini. Yani ilivyochezwa ile video ile ya Wote, hauwezi ukaamini kwamba Harmonize hayupo kwenye mahusiano na Feza Kessy au Feza Kessy hayupo kwenye mahusiano na Harmonize. Utahisi waliocheza ile video ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, na kwa sababu watu walihisi hawa watakuwa kwenye mahusiano. Of course Harmonize anapendaga sana wanawake wanaopenda gym. Niliona watu wameandika wengi sana, Harmonize anapenda sana wanawake wanaoenda gym, na Feza Kessy ilionekana kwamba amesema back to the business, alikuwa yuko gym akaandika back to the business, so watu wakaunganisha pale, huyu jamaa anapenda sana wanawake wanaoenda gym afu wenye shape fulani. Sijui kuna uhusiano gani kati ya mwanaume na mwanamke mwenye shape, sijuagi. Maana nilikuwa nasoma comment za watu baada ya ile ngoma kutoka, the way watu wanavyoelezea, yani hiyo shape na nini, yani watu hawasifii ngoma, hawasifii video ni kali na vitu kama hivyo, watu wanaisifia ile shape ya Feza Kessy, alafu the way walivyocheza na Harmonize very romantical, yani wanakumbatiana, yani Harmonize anambeba anamweka, man. Alafu cha kushangaza leo asubuhi Harmonize anapost anasema, ameandikaje Harmonize? Kuna vitu kama wanaume lazima tujiulize, tukae vikao. Harmonize akaandika sijala wauni, amini kwamba, alafu akacheka sana. Ujala nini baba? Mimi nimesema tu sijala, inawezekana hajala chakula. Wewe unahisi Harmonize hajala nini? Harmonize akaandika sijala wauni, amini kwamba, alafu akacheka sana. Alafu akapost kingine akasema, mnavyosema tunaendana, mnanichanganya, ingawa sisi wenyewe tunaliona. Okay, before ya kupitia hizi comment za Harmonize, vitu vilikuwa ni vingi sana, watu walizungumza vingi sana, na mmoja wa watu ambao waliongea ni Idris Sultani bwana. Idris Sultani ni mtu ambaye ashawahi kuwa kwenye mahusiano na Feza Kessy, right? Kitu kama hicho. Idris alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Feza Kessy nyuma nyuma kidogo, baada ya kuachana na kina Wema na kina nani, alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Feza Kessy. Idris akaandikaje? Huwa anakutana nao gym. Sio kwamba ni anauliza, bali amepitisha. Kwa ina maana huenda Feza anamjua kwamba, I mean Idris anamjua Feza pia anapenda sana mambo ya gym, ya mazoezi ya nini, na Kajala alikuwa anapenda sana gym, kwa na mazoezi na nini. Sasa Idris akasema huwa anakutana nao gym. Sasa kwa nini huyu ni ex wa Feza Kessy amejibu? Kwa nini wewe ujibu bana?
Si hatukutaka wewe ujibu. Sasa nije kwenye comment na message ya Harmonize. Watu wengi waliandika kwamba Harmonize kwenye penzi jipya. Harmonize kwenye penzi jipya na Feza Kessy. Lakini Harmonize kwa kauli yake kwamba mnavyosema tunaendana mnanichanganya, ingawa hata si tunaliona hilo. Inawezekana, sijapitisha kwamba ni kweli, ila inawezekana ni jibu la Harmonize kwamba hayupo kwenye mahusiano na Feza Kessy. Hiyo inawezekana kabisa kwamba hayupo kwenye mahusiano na nani? Na Feza Kessy, kwamba anaumia watu wanavyosema kwamba mnaendana sana. Sasa yeye anasema mnavyosema tunaendana mnanichanganya, ingawa hata sisi tunaliona. Alafu kauli nyingine sijala wauni, amini kwamba sasa inawezekana na wajibu watu huruma. Feza Kessy the way alivyo play utafikiri sio msanii mwenzake. Man. Ase wametisha sana. Shauri sana kwa Harmonize, shauri sana kwa Feza Kessy. Mmeua sana kwenye hii ngoma, yani unafiki mbaya, mmeua sana. Mmeua sana. Sasa wabaki mashabiki kusupport hii video. Na Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwa mwaka huu na anaendelea kudrop video za kwenye album yake ya Made for Us. Baada ya kuzungumzia hilo la Harmonize na Feza Kessy, leo Sallam ameweza kutweet. Sijajua ni kitu gani ambacho kimemsababisha Sallam SK aweze kutweet. Ameandika, muziki ulivyo unaweza kuwa na talent lakini ukakosa kitu kinaitwa bahati. Ushauri wangu kama umefanya muziki kwa muda mwingi na haujakulipa, geukia upande wa pili wa management, sababu kuna uhaba wa managers wenye upeo na muziki kwenye industry yetu. Happy New Year. Hii ni kauli tata ya Sallam SK. Ageukie atafute manager au ageukie yeye awe manager. Kuna vitu viwili hapo lazima vinoti. Sallam anamshauri msanii kwa sababu anaamini kwenye mziki kuna kuwa na talent halafu kuna kuwa na bahati. Kuna mtu kabisa unaona talent yako bwana ya kawaida, lakini airtime na nafasi anayopewa kwenye industry ni kubwa sana. Wewe mwenyewe unashangaa ambao unajiona una talent. Hiyo inaitwa bahati. Lakini kuna mtu ana talent, hata kuna mtu anajulikana au maarufu kupitia mziki, lakini kuna mtu hajulikani kupitia mziki, lakini talent yake ni kubwa sana. Akiandika wimbo wewe mwenyewe unanyosha mikono. Hiyo sasa ndio inaitwa kipaji. Mimi nakuja kwenye kauli ya Sallam. Ukiona umefanya mziki haujakulipa kwa muda mrefu, geukia upande wa mwingine, swala la management. Sababu kuna uhaba wa managers wenye upeo wa muziki. Sasa hapa Sallam anawashauri wasanii watafute manager au wasanii waliofeli kwenye muziki wawe mameneja wa wasanii. Na je, kama umefeli kwenye kusapoti muziki wako, utaweza kuwa kuwini kwenye kumsapoti mtu kwenye muziki? Hilo ni swali langu kwako wewe unaonitazama kwa ushauri wa Sallam. Kwa hiyo najaribu kuweka wewe mwenyewe udadavue. Sallam anashauri wewe msanii uliofeli uingie kwenye swala la management, uwe manager wa wasanii au ugeukie utafute manager imara. Amini management imara. Na kama wewe anakushauri uwe manager, je, kama ulishindwa kupeleka muziki wako mbele, utaweza kuwa manager mzuri kwa msanii? Na je, kama anakuambia geukia swala la management, kama kauli yake analenga labda utafute uongozi mpya, je, uongozi unaweza kusababisha ukakuletea bahati ya muziki kama wewe huna bahati? Hilo ni swala, lakini pia ni kitu cha kufanyia kazi. Wewe mwenyewe ndo utaangalia hiki kinanifaa au hakinifai. Hiyo ilikuwa ni ushauri wa Sallam SK. Bwana, juzi tuliona Zuchu ameposti picha akiwa amevaa nguo fulani hivi kubwa hivi. Hii si rangi gani bana? Si kijani, ni orange, si njano. Mimi bwana masuala ya marangi mimi siyajui. Lakini sijui ni rangi gani. Fulani guni gauni fulani kubwa hivi. Alafu Mama Dangote akasema Zuhura, akaweka kopa, alafu akaweka emoji hivi. Ndiyo nguo ya ndoa kwa Waislamu. Akamtagi pale official Zuchu.
Yaani anamwambia hiyo nguo uliyoivaa ndiyo nguo ya ndoa yako. Alafu Mama Dangote akamwambia pete aliyovalishwa ulikuja nayo wewe. Huyo ni Mama Dangote anamjibu huyu shabiki ambaye anasema kwamba pete alivalishwa mpaka Zari lakini hakuolewa. Mama Dangote akasema hiyo pete aliyovalishwa ulikuja nayo wewe, kwa maana kwamba Zari alivalishwa nini? Pete. Inawezekana Zuchu akawa na bahati kama kauli ya Sallam inavyosema. Inawezekana akawa na talent lakini bahati ikakosa. Kwa hiyo huenda hii ni bahati ya Zuchu pia kuolewa na Diamond. Siwezi nikasema bahati kwake, bali lazima kila mtu ajue umuhimu wake. Diamond anajua umuhimu wa Zuchu na Zuchu anajua umuhimu wa Diamond. Kwa hiyo Zuchu ana bahati na Diamond na bahati. So hiyo ilikuwa ni kuhusiana na hii kitu ambacho Mama Dangote alieleza. Of course hii ni Recap na Mando, na Recap na Mando tunaelezea stories zile za burudani, na stories zikiwepo ya burudani bwana, si kazi yetu ni kuipitia na kwenda nayo sawa. Mimi naitwa Elmando, nyuma kamera yuko Samiri. Endelea kuwa nasi na tuweze kujua Jumatatu tuna jambo gani kwa ajili ya recap. Oh.